Leo tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2024 tumefanya mnada wetu wa ufuta wa tano katika halmashauri ya mji Masasi. Leo tarehe 12 tumeuza jumla ya tani 1228. Lakini kabla ya mnada huu wa leo tumefanya jumla ya minada minne, ambapo katika mnada wetu wa kwanza mpaka mnada wa nne jumla ya tani 24,000 tumeziuza kwa mfumo wa TMX, kwa maana ya kwa mfumo wa kimtandao wa digitali. Ufuta huu wote tani 24,000 ulikuwa na thamani ya shilingi bilioni 800 na 599. Hivyo nipende kutoa rai kwa wakulima, kuwaomba na kuwasisitiza kwamba tujitahidi kuweka madaraja katika ufuta wetu ili tuweze kupata bei nzuri, kwa sababu hata leo tumeona bei yetu imekuwa ni nzuri, kwa maana tumeuza kwa bei ya juu shilingi 3520 na bei yetu ya chini shilingi 3370. Kwa hiyo tunaona kuna mabadiliko fulani ambayo ya bei kutoka kwenye minada ya nyuma iliyopita hapa na mpaka kufikia mnada huu wa leo wa tano. Hivyo tunazidi kusisitiza wakulima kuweza kuweka madaraja ya ufuta, kwa maana kuhakikisha kwamba ufuta mchafu wanautoa na wanaacha ule ufuta ambao uko safi, kwa maana takataka zote za kwenye ufuta wanaziondoa, ili tuweze kunufaika na bei nzuri ambazo wanunuzi wanazidi kuweza kuziweka kutokana na kupata ufuta ambao uko bora katika maeneo yetu ya MAMCU, kwa maana ya chama kikuu cha ushirika cha Masasi Mtwara.
Mwezeshaji wetu mwendesha mnada kutokea kwa wenzetu TMX na kupata bei ambazo ni reasonable kabisa mbele yetu, tumezipata kwa siku ya leo. Mimi natoa neno la shukrani kwa kuwa pamoja kiusikivu na kuridhia bei hizi ili ziwe bei ambazo tumezikubalia katika mnada wetu wa tano leo tarehe 12 mwezi wa 7 2024 kwenye ukumbi huu wa halmashauri ya mji Masasi. Niseme tu kwa niaba ya wajumbe wenzangu, bodi ya MAMCU, management ya MAMCU na TMX pamoja na wakulima wote, wananchi ambao ni wawakilishi wa wakulima wenzetu mlioko hapa Masasi, niseme tu kwamba ninashukuru na nawatakieni afya njema, tukaendeleze kilimo. Mwenyezi Mungu atubariki na mwakani tena basi ikiwezekana tuzidi hapa na tupate bei iliyokuwa bora zaidi ya hapa. Asanteni sana.
Okay, kwa majina naitwa Prince Philemon Mngongo, ni afisa usimamizi fedha kutoka TMX kitengo cha uendeshaji biashara. TMX kimsingi ni jukwaa ambalo linakutanisha wanunuzi na wauzaji, ambapo wauzaji wanakuwa wanawakilishwa na vyama. Tunashindwa kumfikia muuzaji mmoja mmoja ambaye ni mkulima, na badala yake tunatumia chama kikuu, ambapo kila mkoa kuna chama kikuu ambacho kinawakilisha wakulima husika. Soko la bidhaa lilianzishwa mwaka 2015 kwa sheria ya masoko ya bidhaa Tanzania, lakini uendeshaji wake umeanza mwaka 2018. Lakini soko la bidhaa hili limeweza kufikia jumla ya mikoa 25 mpaka sasa, lakini jumla ya mazao 9 yameweza kufikiwa, ikiwa ni kokoa ambayo tunaendelea nayo, ufuta ambao leo hii mmeona minada yake, lakini pia tuliweza kuuza korosho, choroko tumeuza. Lakini pia TMX vile vile itaelekea kwenye madini pamoja na mifugo hai pamoja na ngozi. TMX imekuwa na faida mbalimbali katika makundi tofauti tofauti. TMX imekuwa na faida kwa serikali, imeleta faida kwa mkulima, lakini pia imeleta faida kwa wanunuzi husika na wadau mbalimbali. TMX katika upande wa serikali imeleta kwamba serikali ina uwezo wa kupata taarifa zake sahihi kupitia minada yote ambayo inaweza kufanyika. Leo hii serikali inaweza ikapata TMX imeuza mzigo kiasi gani, MAMCU wameuza kiasi gani, mkoa wa Mtwara umeuza kiasi gani kupitia mfumo huu. Lakini pia serikali imepata urahisi wa ukusanyaji wa mapato, ambapo katika minada hii serikali ina tozo yake ambayo ni tozo ya halmashauri, na katika sehemu nyingi inachajiwa shilingi 3, inachajiwa 3% kwa kila bei inayopatikana katika mnada. Kwa hiyo utaona kwamba ukusanyaji pia umeboreshwa na serikali inapata mapato yake. Lakini pia mkulima ana uwezo wa kuona bei yake kama tulivyoshuhudia leo hii.
Bei, mnunuzi kaweka bei kiasi gani, mnunuzi gani ameshinda mnada siku ya leo, na bei kiasi gani ninakwenda kuipata, akiconsider yale, akiangalia yale makato yake anayotakiwa kukatwa. Lakini pia mnunuzi ana faida pia kubwa katika mfumo huu. Mnunuzi anakuwa ana uhakika na usalama wa fedha yake, kwa sababu kabla ya mnunuzi kuingia huku anatakiwa kuweka fedha TMX, ambapo hizo fedha zinakuwa kama ni bond, tunaita bond au dhamana au kinga ambayo itamwezesha yeye kulipa fidia kwa wakulima endapo ameshindwa kulipa mzigo ambao ameshinda kwenye mnada husika. Lakini mnunuzi huyo pindi atakapodai fedha yake anapata ndani ya masaa 24 kwamba bwana, mimi nimeamua siwezi kuendelea na minada, naomba nirudishiwe fedha zangu. Basi tunaangalia kama hadaiwi sehemu yoyote, chama chochote hakimdai, basi anapata fedha yake ndani ya masaa 24. Lakini mfumo huu ni mzuri kwa kila sekta. Mimi nashauri kadri tunavyozidi kwenda, wakulima tutakuwa tunapata nafasi kubwa zaidi na tutakaa na vyama kwa ajili ya kuwapatia elimu juu ya mfumo huu, kwa sababu wakulima wengi wameonekana kuwa na elimu, ambapo kwa sasa tunaendelea kutoa elimu na baadaye itakuja kuwafikia wakulima kwa ukubwa zaidi, na mfumo huu utakuwa na manufaa zaidi ambayo wao watayaona wakulima.
Ni mkulima na nimeuangalia mnada wa ufuta leo, kwa kweli umeendeshwa kwa uzuri bila ubabaishaji, na nimeridhia kuona mnada wa TMX ni bora zaidi.
Na umeona una tija gani huu mfumo ukilinganisha na ule mfumo wa box?
Huu mfumo ni bora kwa sababu papo kwa papo matajiri huwa wanashindana, huwa anahitaji kupata mzigo mkubwa, akiona mwenzake amemzidi, na wakati huo na yeye anaongeza bei bila shida yoyote.
Kwa wewe kama mkulima unakupa faida.
Tunashukuru TMX imeendesha vizuri kulingana na minada iliyopita ya nyuma haikuturidhisha, ila mnada wa leo bei imepanda. Lakini kulingana na jinsi unavyoenda mnada, kwa sababu unaenda mwishoni na zinapopanda bei, ni kweli ni hali nzuri. Na hali hii hapa tungeomba kwamba itapofika mbazi basi hali iwe hali nzuri, iwe ya kuridhisha. Hata pia msimu wa korosho nao kama utafika, au wanunuzi tunaomba wasirudi nyuma, kwa sababu kulingana na hali hii mkulima moyo unaridhika, hauwi wa kinyonge kama hali ya mwaka jana ya korosho. Kwa kweli mkulima mwaka huu analima tu kulingana na mazingira yake, lakini hali ilikuwa sio mzuri, ilikuwa tete sana. Lakini mnada jinsi unavyoenda wa ufuta na minada ikiendelea hivyo hivyo, tunaona inaridhisha na mkulima anaridhika, atalima kwa raha shambani.